Hatimaye dakika 90 zilizotamatika katika dimba la Azam Complex kule Chamazi, ilikuwa ni mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo wenyeji walikuwa katika mchezo wa leo ni Yanga Sports Club dhidi ya watu kutoka kule nyanda za juu kusini mwa Tanzania, Ruangwa Lindi. Hawa ni Namungo FC, na mechi imemalizika kwa dakika 90 na zile nne za nyongeza, ambapo Young Africans wameweza kupata ushindi wa goli moja, goli pekee lilofungwa na Mudathir Yahya dakika za 88, dakika za mwisho kabisa, dakika 45 za kipindi cha pili. Timu zote dakika 45 za kipindi cha kwanza zilikuwa na mapumziko, hazikuweza kuona lango ama hazikuweza kuonana kwa maana ya Yanga wala Namungo FC. Na sasa huu hapa ni msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo Young Africans ameweza kurejea kileleni akiwa na michezo mitatu mkononi, akiwa na amefunga magoli 11 akiwa na alama 9. Na nafasi ya pili imekamatwa na Mashujaa FC, wao wakiwa na michezo mitatu mkononi, wao wakiwa wamefunga magoli manne katika michezo mitatu akiwa na alama 7. Azam FC ameshika nafasi ya tatu, yeye ana michezo miwili mkononi, lakini kesho pia anashuka dimbani. Yeye amefunga magoli sita tu lakini ana alama 6. Simba Sports Club ana mechi mbili mkononi akishika nafasi ya nne akiwa amefunga magoli manne katika michezo miwili huku akiwa na alama 6. Geita Gold akishika nafasi ya tano akiwa na michezo mitatu mkononi hajafunga hata goli moja, yeye akiwa na amevuna alama 4. Dodoma Jiji FC akiwa ameshika nafasi ya sita, yeye akiwa na michezo mitatu akiwa anafunga goli moja tu katika michezo hiyo mitatu na akiwa na alama 4. Lakini Tabora United akishika nafasi ya saba, yeye ameweza kuwa na michezo mitatu mkononi akiweza kufunga magoli mawili akiwa na alama 4. KMC Kino Boys watoto wa Kinondoni Dar es Salaam akishika nafasi ya nane akiwa na michezo mitatu mkononi, yeye amefunga magoli manne tu akiwa na amevuna alama 4. Ihefu Sports Club akishika nafasi ya tisa akiwa na michezo mitatu, yeye akiwa amevuna magoli mawili katika michezo mitatu na ana alama 3. Kagera Sugar yeye ameshika nafasi ya 10 akiwa na michezo mitatu mkononi akiwa amevuna magoli mawili tu akiwa na alama 3. JKT Tanzania yeye ameshika nafasi ya 11 akiwa na michezo mitatu mkononi akiwa na alama 3. Singida Big Stars yeye akiwa ameshika nafasi ya 12 akiwa na michezo miwili mkononi akiwa na alama 2. Mtibwa Sugar yeye ameshika nafasi ya 13 akiwa na michezo mitatu mkononi akiwa amevuna alama 2. Coastal Union kutoka Tanga ambao kesho anashuka dimbani katika dimba la Uhuru dhidi ya Simba Sports Club, yeye ameweza kuwa na michezo miwili mkononi akivuna goli moja tu katika michezo miwili akiwa na alama 1. Namungo FC ambao leo wameweza kufungwa goli moja na Yanga, yeye akiwa amecheza michezo mitatu akiwa amefunga magoli mawili huku akiwa na amevuna alama 1. Tanzania Prison yeye akiwa ameshika nafasi ya 16 wa mwisho kabisa akiwa na michezo mitatu mkononi akifungwa magoli manne akiwa na alama 1. Huu ni msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mara baada ya mechi ya leo dhidi ya Yanga Sports Club na Namungo FC ni tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2023. Neno moja kwa wananchi Young Africans, na wamesema kwamba wenye nafasi wameweza kurejea. Mimi bwana michezo wako Liwato Super Defenders kunita ripota wa Mashishu TV Musa Shabani kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Tunapatikana kwa jina moja la official Mutra Msano, lakini kule Instagram kote huko pamoja na Facebook, TikTok tunapatikana kama Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.